Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mashine hiyo ilitengenezwa siku chache zilizopita baada ya kuharibika kwa zaidi ya miezi 2, na wananchi wakatangaziwa kuwa huduma hiyo imeanza kutolewa, lakini imefanya kazi kwa muda wa siku 2 tu, ikaonekana kuwa na hitilafu ya kiufundi, ambapo Bwana Aminieli Eligaesha ambaye ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya umma na huduma kwa wateja anaeleza.
Uongozi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili umewasiliana na kampuni ya Philips ambayo ndiyo yenye mkataba wa matengenezo ya mashine za MRI na CT scan ili kuhakikisha kwamba wanarekebisha hizo hitilafu ambazo zimeonekana. Baada ya mafundi wa Philips kuipitia MRI, waligundua kwamba kuna kifaa kinachoitwa RF amplifier ambacho kimeharibika na kinahitaji kuwekwa kifaa kingine kipya.
Baadhi ya wagonjwa na wenye wagonjwa waliokuwa wanasubiri huduma hiyo wameelezea adha wanazokumbana nazo baada ya kukosa huduma ya vipimo hivyo.
Upande wa matibabu sisi watu wa chini tumekwama sana. Si unaona tangu hapa, tangu asubuhi sisi tuko hapa, kinachoendelea hakuna. Wagonjwa wale wanaingizana mle ndani kwa kujuana. Mimi na mzee wangu hapa tangu saa 12 nipo hapa, kinachoendelea hakuna.
Shughuli hapa kuna mchezo ambao unachezwa ni mchafu, yani sio mchezo mzuri. Kuna baadhi wanafanya kama biashara fulani kwenye miili ya binadamu. Sasa kibaya zaidi kwamba tu mimi hapa nilipo na mgonjwa wangu yuko wodini pale. Nimeambiwa kipimo kimeharibika, nikahoji, nikaambiwa kuna mtaalamu kutoka sio India sio anatengeneza kipimo hicho. Tu basi ni muda gani kitakuwa kiko tayari? Wakasema mtajulishwa. Kwa jamaa akaingia maficho ndani mle bwana, hakutoa jibu lolote. Mtaalamu kutoka India huyo. Akasema uongozi ndio nitauambia yani.
Rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli alifanya ziara ya kushtukiza hospitalini hapo na kubaini changamoto lukuki ikiwemo ya ubovu wa mashine hizo na kuagiza zifanyiwe matengenezo ya haraka, na baada ya siku 3 ikaanza kufanya kazi. Kutoka katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.